Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Mbeya Kwanza ambayo tayari imeshaaga ligi kuu NBC mara baada ya kushuka daraja, ambapo watakuwa katika uwanja wa Songea kuikaribisha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona katika msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba imeweza kumaliza katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 29. Klabu ya soka ya Simba wameweza kushinda michezo 17 mpaka sasa, wamedraw michezo 9. Simba Sports Club amefungwa michezo mitatu na kufunga mabao 41, huku yeye Simba akiruhusu mabao 14, ana pointi 60 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili na kujihakikishia kwenda kucheza hatua ya mchujo wa mtoano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, mara ya mwisho klabu ya soka ya Simba kukutana na klabu ya soka ya Mbeya Kwanza, basi wamekutana mara moja. Katika hiyo mara moja, klabu ya soka ya Simba walifanikiwa kushinda goli 1-0, goli ambalo lilifungwa dakika ya 83 na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka. Hii ni mchezo wa mwisho kwa Simba ndani ya msimu akiwa na kocha Suleiman Matola, ambapo mpaka sasa Matola ameweza kukiongoza kikosi cha Simba michezo minne, na katika michezo minne ameshinda michezo mitatu, amefungwa mchezo mmoja dhidi ya kikosi cha Tanzania Prisons. Hakika Matola ni miongoni mwa makocha ambao ameweza kurudisha lile soka biriani katika kikosi cha Simba Sports Club. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha Mbeya Kwanza, embu like video hii kisha tuende sawa. Ifahamike kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, hichi ndicho kikosi cha kwanza ambacho kimeweza kutangazwa na kocha Suleimani Matola. Tukienda kuanzia kama kawaida, golini atakwenda kudaka Beno Kakolanya. Beno Kakolanya ni miongoni mwa magolikipa ambao ameweza kuonyesha kiwango safi sana kunako kikosi cha Simba ndani ya Suleiman Matola. Mpaka sasa amedaka mechi nne, na katika mechi nne hizo ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu Beno Kakolanya. Lakini kwa upande wa mfumo ambao Matola atakwenda kuutumia kama kawaida ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyo anapenda sana kuutumia. Mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Israeli Patrick Mwenda, huku fullback namba 3 atakwenda kusimama mchezaji Gadiel Michael Mbaga, na masenta beki, yani mabeki wa katikati ni kama ifuatavyo. Nambari 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Acheni Onyango, huku namba 5 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Huo ndio ukuta wa klabu ya soka ya Simba ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golikipa Beno Kakolanya. Viungo wa juu wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni, huku namba 8 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yasini Selemba. Huyu atakwenda kusimama kama box to box, yani atakuwa kiroho kwenda juu na kurudi chini kuja kuzuia. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mzamiru ndiye namba 8 katika kikosi hiki cha Simba. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mawinga washambuliaji na kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Nambari 7 atakwenda kuanza Peter Banda the Wonder Kid, huku namba 10 atakwenda kuanza Kibu Dennis, na nambari 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Mwilu. Na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha Mbeya Kwanza ni Meddie Kagere Terminator. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza. Nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki, klabu ya soka ya Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.